Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Sasa tunaomba kwanza, kabla tujaenda mbali, hebu sikiliza hii clip alafu wewe utuambie maoni yako ni nini. Sijui wewe mwenzetu unasemaje.
Usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Umeshaona? Hauhitaji kujazwa kwa kuwekewa mikono, na siko kinyume na kuwekewa mikono, lakini sipendi sana hii tabia ya kutaka kuwekewa mikono. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watu wamekuwa tegemezi kama kuku wa kisasa. Yaani unaumwa mafua mchungaji, mtoto wako anaumwa mchungaji. Mtoto wako anaumwa, muombee. We unaumwa, jiombee. Funga. Una changamoto, unafunga siku mbili. Usimsumbue mimi. Mimi mwenyewe na ya kwangu. Alafu niwaambie, sio mara zote nawaombea. Kuna watu wanaambia mchungaji niombee na wala siwaombei. Na wengine huwa nawaambia naenda kuwaombea na ninasahau. Mimi ni mtu. Lazima muelewe. Mimi ni mtu. Kwa hiyo umekaa unakula huko unafikiri mimi nakuombea. Hata mimi na mdomo nakula kama wewe. Kwani anayeumwa ni nani? Mimi, wewe? Si wewe? Omba. Nani ananielewa kitu nazungumza? Nikaona mchungaji mmoja anawaambia, nyie leteni tu sadaka, mimi nitawaombea. Hata Yesu aliwaambia ombeni msiingie majaribuni. Huyo ni Yesu. Sembuse huyu mla ugali kama mimi anakuambia eti leta sadaka, kazi ya maombi ni ya wachungaji. Huyo wala haombi. Bora mimi nawaambia ukweli. Kwa sababu kuna wakati nafika, nimekuja, nimechoka, naingia kitandani, hata kuomba tu ile ya kulala siombi, nalala. Ndio nimekuombea wewe. Omba. Nani ananielewa kitu nazungumza? Omba. Una matatizo yako, omba. Piga magoti, mtafute Mungu. Nalimtafuta Bwana, Bwana akaniinamia, akanitoa kwenye shimo la utelezi, akaniinua juu, akaniweka mwambani, mahali ambapo naweza kutembea. Sio katika shida yangu nalimpigia Nimrod simu, hakuna hiyo. Omba katika jina la Yesu. Kama hutaki nenda huko kwingine wakakuombee.
Haya, nyewe wenzetu sijui mnasemaje. Sasa sijui wewe Rebecca, wewe unasema nini kwenye clip hii?
Mi kusema ukweli, nilivyomsikiliza huyu mchungaji saa ingine kama vile anachekesha, lakini message sent. Message sent. Ni kweli kabisa, mi nakubaliana naye 100%. Na binafsi huwa namshangaa sana mtumishi nikienda kwake, alafu akaniambia hivi, don't worry, I will pray for you, nitafunga kwa ajili yako. Nilishapataga mtumishi wa hivyo, ananiambia wala usifunge wala usiliombee hili, mimi nitaliombea. Nasema hapo si ni sawa sana kumnani mtoto mchanga.
Yaani exactly. Sasa nataka kusema hivyo kwamba huyo wa hivyo alikuwa anakuona bado uko mbali sana. Okay, mimi naweza nikasema kwa maoni yangu nothing wrong kwa mtu kuomba maombi, na hiyo ni kutokana na level ambayo unayo au ni kutokana na ulipofika. Lakini kipindi hiki cha siku hizi naweza nikasema hata maisha ya rohoni yamekuwa kama ya microwave ya kila mtu hataki kujiombea, kila mtu anataka kuombewa, unaona? Na ndio maana imekuwa sasa common hata kwa watumishi wa Mungu wengine wanajikuta wanaingia kwenye trap kwamba toa sadaka, nipe sadaka, alafu nikuombee. Umeona? Kwa hiyo mimi sisemi kama ni nothing wrong mtu kumwombea mtu, lakini kwa nini tusijiombee sisi wenyewe? Sasa huyu mchungaji mimi amenifurahisha sana kwa sababu alivyoongea kwa, sijui tuseme kwa msisitizo au ndio nini, eh? Kwa hiyo kwa kusema kweli nishamsikia na mchungaji mwingine naye alisemaga hivi, kwa hiyo wewe unaniambia mimi nifunge, eh? Mimi ndo nifunge kwa,
Hata huyu kasema mimi kwani mimi sina tumbo?
kwa hiyo kwa hapo nafikiri main fundisho ni kwamba kila mmoja anatakiwa ajifunze kuomba mwenyewe, na mimi nafikiri
Na nadhani ni very important kwanza tukumbuke sisi tuko katika kipindi gani. Wana wa Israeli kabla Yesu ajaja walikuwa lazima waombewe na kuhani, eh?
Tunasoma kitabu cha nani Samueli kule, tunaona wanaenda wanamwambia Samueli tuombee, na Samueli akawaambia mimi sitaacha kuwaombea. Umeona? Kwa sababu palikuwa na pazia ambayo aliwaruhusu wao kuingia patakatifu pa patakatifu. Sasa pazia limeshapasuka tena, tuko katika kipindi hiki karibu na Christmas, ni Pasaka. Ni vizuri sana tukumbuke kwamba pazia limepasuka. Na hii mi nampenda Mungu sana kwa sababu Mungu alijua katika hizi siku kama angeendelea kulishikilia lile pazia, sijui nani angeingia mbinguni. Maana yake makuhani, kwa sababu hata wakati wa Samueli, si uliona makuhani wale watoto wa Samueli walivyoanza kufanya zile.
Yani mimi
Sasa yule kuhani wa vile anaenda kukuombea wapi? Wanasemaga Waswahili
yani tuangalie kabla hata ya wale wa Samueli, watoto wa Samueli, wale wa Eli, au ulikuwa na maana ya wa Eli?
ni wa Eli. Na hata wa Samueli si wamewakataa.
Wale wa Eli walishafanya mabaya, na hata wa huyu Samueli, watoto wa Samueli nao tukisoma kwenye Biblia inasema nao walikuwa wameshaanza kuchanganya mambo na ehe.
Madawa.
Kwa hiyo kwanza hii inaonyesha kwamba mara nyingi sana watoto wa watumishi wa Mungu wengi nafikiri pia wanapigwa vita sana, kwa sababu nafikiri wa shetani anataka pia kumnyong'onyeza mtumishi wa Mungu kusema wewe unatuambia nini wakati watoto wako angalia, yani huwezi kufundisha nyumba yako unakuja kutuambia sisi. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi sana kila mmoja anatakiwa kweli kuomba. Kipindi hicho cha hao kama ulivyosema, kulikuwa ni hao makuhani ndio walikuwa wanafanya hivyo, na palikuwa hapana Roho Mtakatifu wa kuwasaidia kama sisi ambako leo hata tusipojua kuomba sisi vizuri, tuna Roho Mtakatifu ambaye Biblia inasema anatuombea kwa kuugua kusikoweza kunini kutamkika.
Anatusaidia kutamkika.
Umeona eh? Kwa hiyo sisi tuna advantage kubwa still ya kusema Mungu naomba hiki, ukaona hujasema vizuri, Roho Mtakatifu nisaidie, si msaada wetu, msaidizi wetu eh?
Msaidizi wetu.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio
Ingawaje kweli kama Joy anavyosema, kuna wakati mwingine say deliverance, you may need deliverance, ukaenda kwa mtumishi wa Mungu akakusaidia kudeliver, au kuna vitu vingine ni vigumu vinahitaji nini niseme, word of knowledge, eh? Yaani mtu unajua, kwa wakati mtu anakuombea saa nyingine anapewa word of knowledge aombaje, hiyo ni sawa, lakini sio to rely on, yani kwamba wewe kila tatizo namtafuta mchungaji, pamefanya hivi, ndio yule alikuwa anasema kichwa kinauma, mchungaji, sijui nini, mchungaji. No, tunatakiwa na sisi tuna afu maombi. Unajua, mara nyingine tunachukulia kama ni kupata mahitaji yetu tu kwa Mungu. Maombi ni mahusiano. Yaani Mungu angeweza kutupa kila tunachotaka, lakini wengi wetu tuangalie, tunapopewa kila tunachotaka tunarudiki kwa Mungu, si ndio? Tunakimbia. Ndio maana mfano mzuri unamkuta hata mzazi.
Wanafikiri wachache wachache.
Mi nakumbuka wakati tunasoma, mama anakwambia ni nendeni mkaandike mahitaji yenu myalete. Kwani mama ajui mahitaji yetu? Si anataka tu ile kwamba tuje, nikija hapa, hey, mama nataka hiki, amna hii, kwani unataka maongezi? Umeona?
Na responsibility naendelea kujua, kwa sababu mtoto anaweza akataka dunia nzima, hajui vingine, sio kwamba hata ni need, ni zile wants tu.
Yes, yes.
Umeona? Kwa hiyo mimi nasema kikubwa ni kwamba kweli kuombewa bado tunaweza tukaombewa, na time nyingine ambayo unaweza ukakuta unaombewa ni pale ambapo kweli huwezi.
Yeah.
Unajua kuna vitu viwili, unaweza ukakuta yes you know how to pray, lakini ukawa umebananishwa kwenye kona kiasi kwamba hata huko ndani hapajatulia. Kwa hiyo kuna ile time ambayo ndio unakuta kwamba hujui hata unaomba nini, unaona.
Hapa yetu.
Na nafikiri ndio maana hata Don Moen alitungaga ule wimbo anaoimba, alisemaga Lord you see, Lord you seem so far away, a million miles or more it feels today. Although I alisemaje, although I haven't lost my faith, I haven't lost my faith, but I confess right now that is hard for me to pray. Yeah? Kwa hiyo kuna time ambako tu inakuwa hard kuomba.
Hard to pray.
Eh? Kwa sababu umebanwa kwenye kona ambako kila ukitaka kuomba ndio unakuta mwingine akitaka kuomba analia, unakuta mwingine akitaka kuomba hajui hata ombe nini. Yaani kuna kipindi unakuta kama don't know.
Ana mauchungu ndani, yani hata mwenyewe unajua maombi tu yanafikia hapa, yani hapa mdomoni yanapotoka ndio ceiling, hayaendi hata hapa.
Yeah. Kwa hiyo kwenye vitu kama hivyo, yeah? Kwenye vitu kama hivyo, yes you need somebody to pray for you. Na ndio maana hata Biblia inatuambia wala msiache kuombeana.
ninyi kwa ninyi, okay?
Yes. Mm. Mm.
Lakini sasa ndio isiwe jamani, nataka maji, mchungaji niombe nipate maji, nataka hiki, mchungaji niombe. Huyu mchungaji mimi amenifurahisha kwa kusema ukweli, mi nimeona kama ameongea ukweli sana.
Ameongea ukweli
Mm.
kwa sababu fikiria una kanisa la watu tuseme tu 200, alafu kila mmoja hawezi kujisimamia. Wewe si utafunga mwaka mzima?
200 mbona umeenda wengi? Hata ukifanya 50 tu ni wengi sana.
Utafunga mwaka mzima. Kwa hiyo ni kweli, na ndio maana mimi nimefurahi alivyotoa ule mfano, akawaambia Yesu akawaambia wanafunzi wake, ombeni msiingie majaribuni, wakalala.
Mm. Mm.
Ombeni msiingie na kweli kuna wakati ambapo Yesu alimwombea Peter, akamwambia Petro, nimekuombea, shetani alitaka kukupekecha, lakini nimekuombea.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna wakati kweli mtumishi wa Mungu anaombea na ni watu, na kuna wakati wewe unaomba, na katika kuomba kwako kunaweza kumtia nguvu yule mtumishi akakuombea zaidi.
Mm.
Umeona, kwa sababu kuomba tu sio kwa ajili ya mahitaji yangu, ninaomba kwa ajili yangu, naomba kwa ajili ya watumishi ambao Mungu ameniweka chini yao, unaomba kwa ajili ya kanisa, unaomba kwa ajili ya mambo mengi, na hayo yote tunatakiwa tuombe, tujifunze wenyewe. Na mimi nawapenda wanani
Lakini mimi nafikiri watu wengi wana believe kuomba ni kwenda tu kumwambia Mungu, Mungu nisaidie, naomba hiki, nataka hiki, nataka.
Mm. Yes.
Hiyo ndio tulivyofundishwa mwanzo, ulikuwa ni msingi wa zamani kwamba maombi, maana maombi kama linavyosema maombi ni to beg or to ask, yeah, for some.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nakuja kukuomba Rebeka, naomba.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima ninapokuja kusema kuomba na kuja kuuliza kile ninachokitaka, eh?
Mm. Mm.
Lakini kumbe kuna time ambako ni nzuri tu kwenda kukaa na kuanza kumwambia Mungu asante, hebu angalia ulikonitoa, hebu angalia nilikuwa na tatizo hili ukaniponya, hebu angalia ulinivusha hapa, mi nakushukuru tu.
Mm. Mm.
Ukamwambia mtu hivyo au ukamwambia Mungu hivyo, si anafurahi?
Mm.
Hmm?
Mm.
Anafurahi.
Ndio maana ile Wathesalonike anasema msiache kuomba, kushukuru haja sio hiyo haja zenu nadhani ni mshahara, haja zenu zijulikane na Bwana, lakini kuna ile msiache kuomba na kushukuru. Thanksgiving is very important. Kwa hiyo alafu vile vile mi hebu tuchukulie mfano wa watoto, eh?
Yeah.
Mwe una watoto sei sita au saba, alafu kuna mmoja huyo yuko very confident, akiwa na kitu chochote anakuja kwako, eh?
Mm.
Au anakuja hata mnapiga tu story. Alafu kuna yule mwingine akitaka kitu anamtuma mwenzake, nenda kamwambie baba. Yule mwingine ndo anakuja, baba, nani amesema anataka hivi, anataka viatu, baba, na nani amesema hivi. Hii unamchukuliaje yule mtoto ambaye anatumatuma wenzake? Ni kwamba hataki kuwa karibu na wewe kwa nini yani hata baba utakaa utajiuliza,
Sisi ni bosi ile naye ameshajua si ameshakuwa bosi, na huyo anaweza akakosa kwa urahisi, kwa sababu hata huyo ambaye ametumwa anaweza akafika akaongea ambavyo sivyo, unaona,
eh? Umeona eh? Mm-hmm.
akaongea kitu tofauti, au akaona kwamba akafikiria labda umeongea nataka hiki nataka hiki, akaenda akasema kitu ambacho wala sio unachokitaka kipindi hicho.
Mm.
Kwa hiyo kuna
Au akasahau, wewe umesahau nani? Sisi mara ngapi hapa mtu anakwambia naomba uniombee, unaona sahau.
yeah,
Yule unayemtuma naye ana mahitaji, akifika kule, baba, mimi nilikuwa na nani, anasahau
anaanza ya kwake, na akishaanza bahati mbaya msikie mzee anasema mbona sasa hivi bado sijapata mshahara. Ah, hilo la pili aseme, bora hiyo hela ndogo iliyopo nipate mimi.
eh, aseme
Umeona?
mm.
Kwa hiyo kweli muhimu tujifunze yani kuombewa kupo, lakini tujifunze kuomba wenyewe, na tukijua kabisa kwamba maombi yanatufanya kuwa karibu na Mungu, ambayo ndio inatupa relationship.
Mm. Kabisa.
Ukishakuwa na relationship na mtu, sio lazima vitu vingine umuombe, sio lazima uombe vitu vingine.
Mm.
Mimi kuna vitu vingi, mbona ile tu kujua kwamba sisi relationship yake na sisi na yeye, kwamba sisi ni watoto, ametuumba kwa mfano wake.
No.
Mbona anaamka anatupa hewa hivi? Tunaamka tunaamkaga kweli kuomba Mungu asante, kesho kumbuka kunipa niweze kupumua bila mashine. Sidhani kama tunaombaga hivyo, lakini kuna vitu ambavyo anafanya tu mwenyewe.
Mm-hmm. Mm.
Kwa sababu gani? Anajua kuna vitu ambavyo atavifanya tu bila hata kuulizwa. Kwa hiyo kuna vingine ndio kama mfano uliotoa mamako, sio kwamba hajui unataka nini, lakini anataka akufundishe pia ujue umuhimu wa kitu fulani na uwe na responsibility ya kujua kwamba nimeomba hiki, nikipewa hii hela, yani jui naitumia vipi.
Mm.
Mimi mtoto wangu anakujiga na niomba hela, ukimpa anaweza akaenda akajirusha 2 days, eh?
Mm.
Kwanza atashukuru, ataona mpate hela nyingi, alafu baada ya hapo akienda dukani, hey, akirudi nakosa amani.
Kwa hiyo nikaanza kumwambia, okay, sasa hivi I'm not giving you money kiasi hicho, niambie unataka nini, unataka nini, unataka nini. Nikaona tena hapo ndo naharibu zaidi, kwa sababu sasa hapo atakuja na vitu vikubwa zaidi. Lakini nikaamua sasa ngoja nipunguze hicho kwa nampa, alafu namwambia hii ukiitumia ukamaliza within 2 days, up to you. Hii ni pocket money yako ya wiki. Kwa hiyo kwenye wiki hiyo ambayo kama zimebaki siku 2 hajapata hiyo hela, anasubiri hela yake, ndo hapo mtajua mudi ipo au haipo. Lakini sasa hatutaki,
Ndio kama nani mtumishi anayesubiri mshahara
umeona?
siku ya mshahara.
Lakini ile nini, najaribu kumfundisha responsibility. Sio kama sijui kweli mimi ni mama na sio kama nakuwa sina hiyo hela, ninayo, lakini sometimes simpi tu kwa sababu najua itaishia kwenye vitu ambavyo sio au vitakuwa hata sio vizuri kwake, eh?
Sivyo.
Kwa sababu maskini unfortunately na yeye ameanza amependa vitu vitamu kama nilivyokuwa mimi mdogo zamani. Kwa napenda keki, kwa napenda mapipi, kwa hiyo sijui nimwelezeje. Kwa hiyo nafikiri iko kwenye damu, ni Mungu tu amsaidie. Basi nafikiri tuishie hapa, yeah? Tuishie hapa, tujitahidi. The best or the last thing ambayo naweza kusema kabla ya kumaliza ni kwamba muhimu tujifunze kuomba, na uzuri ni kwamba tumepewa mwongozo wa ile sala yetu ya Baba yetu uliye mbinguni, eh?
Yeah.
Ukiweza kuijua ile vizuri, ukaweza sasa kufatisha ukajifunza mwenyewe Baba yetu uliye mbinguni yako, ina maana utajua hapa nitamsifu Mungu, hapa nitafanya nini, hapa nitafanya nini. Ukimaliza ukaisema kama ilivyo, ukaweka na mahitaji yako, Mungu atasikia na Mungu atajibu. Basi Mungu awabariki.
Na vile vile tunaweza tu tukamwambia Mungu, naomba unifundishe kuomba. Mbona wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu tufundishe kuomba, ndio akawapa hiyo sala ya Baba yetu. Kwa hata sisi leo bado unamwambia Mungu, Roho Mtakatifu, naomba unifundishe kuomba, hata kufundisha tu, ili mradi tumeambiwa kila chochote tutakachoomba tunapewa. Saa ingine hatuombi hivyo. Yeah.
Okay.
Amen.
Lakini sometimes pia mnaambia mnaomba mnaomba mpati kwa sababu mnaomba vibaya.
Basi wapendwa, tunaomba. Yes.
Tutaongea hiyo topic nyingine sasa.
Ehe. Ehe.
Mm. Okay.
Sawa wapendwa, basi tunaomba kama umesikiliza siku ya leo na umebarikiwa, tunaomba ushare na wengine wapate kujifunza. Subscribe kwenye channel ili upate video mpya inapotoka, like, comment. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Amen.